Endapo wananchi wanaponunua zile nguo zao, wanashauriwa wasizinunue hizo nguo. Kwa hiyo tunafanya operation mbalimbali kuweza kuelimisha na kukataza hizo nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa, ikiwemo chupi na vitu vingine. Wasivinunue vitu hivyo kwa sababu wanaweza kupata magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine. Waenda kanunue nguo ambazo zimeonyeshwa na viwanda vyetu hapa nchini, nguo mpya. Wakiwa wote au wanunuaji wote wasifanye manunuzi ya nguo za namna hiyo. Lakini pia watoe taarifa TBS ni wapi hizo biashara zinafanyika ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka ili wananchi wasipate matatizo ya magonjwa katika miili yao.
Kwa wananchi, elimu ambayo tunaitoa, tunawakumbusha kuhusu faida za kutumia bidhaa zilizothibitishwa ubora wake na TBS, kwa sababu wanapotumia bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na TBS, maana yake wanakuwa wanaepuka madhara mengi ambayo yanaweza yakajitokeza endapo watatumia bidhaa hafifu. Shirika kwa kupitia mpango wa serikali linawathibitisha wajasiriamali wadogo na wakati bure kabisa pasipo gharama yoyote. Kwa hiyo tunawaomba wananchi pia wanapokutana na changamoto, aidha ametumia bidhaa ambayo haijathibitishwa ubora wake na TBS ikamletea madhara, ama ametumia bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS lakini bado ikamletea madhara, aweze kutoa taarifa Shirika la Viwango Tanzania, na sisi Shirika la Viwango Tanzania tutawasaidia pasipo gharama yoyote.
Bidhaa yako ikiwa na nembo ya TBS, unakuwa unailisha jamii kitu ambacho ni stahiki, unakuwa unakipatia jamii kitu ambacho kinatakiwa kupata, sio kitu ambacho jamii inatakiwa kupata. Changamoto ambayo tunakumbana nayo, kwa mfano sisi wazalishaji wa sembe, mojawapo unakuta jamii inapenda sembe ambayo ni nyeupe ila ndani haina virutubishi vya kutosha, wakati TBS wanakushauri uzalishe sembe ambayo ndani inakuwa ina virutubishi vya kutosha kwa ajili ya jamii, lakini jamii inahitaji sembe ambayo ni nyeupe, ndani haina chochote. Kwa hiyo TBS ninaomba iendelee pia kutoa elimu kwa upana zaidi kwa jamii, kwa sababu jamii haioni umuhimu wa serikali inavyowaambia wananchi juu ya kutumia bidhaa ambayo inamjenga afya, ila yeye anatamani tu bidhaa ambayo inatamanika kwa macho.